Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akasema ile miaka 7 ni miaka ya kucheza, wacheni watoto wacheze, msiwawekee vikwazo vya kufanya mambo ambayo yanawaboesha kama watoto.
Mm. Sana. Watoto, okay.
Mwache mtoto ajichafue. Ile kujichafua ndio anajifundisha jinsi ya kujitizama na kuchagua kipi kizuri na kipi kibaya.
Mm. Kibaya.
Kule kucheza ndio anapata kuvumbua na kufahamu na kufanya mambo kulingana na fikra zake.
Mm. Mhm. Mm.
Lakini ukiwa hutaki acheze na udongo, hutaki acheze na mchanga, wewe unaogopa atajichafua, sijui nguo yake ni gali, sijui amevaa nguo nyeupe, sijui amevaa nini, ama amekuja kutoka madrasa na kanzu yake ile nyeupe imegeuka imekuwa brown, alafu unamchapa.
Tachafua nguo. Mhm. Mm.
Sasa parenting is about being realistic, kwamba huyu ni mtoto na mtoto kaumbwa na maumbile tofauti na kila maumbile yatakakukuzwa.
Eh, amechafua nguo. Mm. Mm.
Ukimkosesha kumza sehemu moja tu ya maumbile anakuwa mpungufu. Kile nilikuwa siamini zamani kwamba mtu asiposaidiwa kutambaa akiwa mdogo.
Mm. Mm.
Siku hizi wazazi wana tabia wananunulia watoto baby walker.
Yeah.
Kwa hivyo wengi hawatembei, hawatambai. Wakikaa kisha wanasimama, hawatambai.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kuna process inaitwa katika saikolojia rejuvenation. Sasa yule mtoto akae akavu, atatambaa siku moja, hata akiwa na miaka 40 atarudi atambae.
Ah.
Sasa atatambaa kwa njia ingine ambayo wewe hutaelewa kwamba yatambaa, lakini atambaa. Namkuta baba kwa mfano ana miaka 45 anajifanya anacheza watoto sitting room, alafu naye anatambaa, wewe wafikiri yeye yuacheza na wale, ni ile missing of that part.
Mm. Mm. Yenda huku na huku yacheza na watoto. Ah.
Ni kama ukimkataza kijana kuwa kijana, najua ubarobaro, ukimkataza ule ubarobaro, ubarobaro utarudi wakati ashakuwa mtu mzima.
Mhm. Mm-mm. Mhm. Mtu mzima ndo pale ambapo yule mtu mzima lakini akili zake
Sio mzima kama barobaro. Sawa sawa. Unamwona sasa ameanza kuvaa jeans katika miaka 60.
ndo hayo sasa.
Kavaa t-shirt akiwa miaka 65.
Na wengine paka mabling bling atavaa.
Ma bling bling. Hataki tena, yani anajiweka kama mtoto wa mvulana wa miaka 20 na yeye pengine ni mtu wa miaka 60.
Eh, subhanallah.
Kwa hivyo kila kitu kina wakati wake, na mtoto lazima, we have to be realistic kwamba huu wakati wa utoto ni wakati wa mtoto kupewa nafasi ya kuwa mtoto.
Mm. Mhm. Mm.
Na ndio maana hizi shule zetu nyingine zinakataliwa kusajiliwa kwa sababu haina playground. Inakuwa mtoto anakuwa darasani tu throughout, hakuna playground, hakuna play equipment.
Mm. Mm. Imefika time ya break lakini yuko hapo hapo, hakuna nafasi.
Break yuko hapo ndani. Na ndio unakuta katika requirements za nursery school lazima kuwe na water point, kuwe na
Mm. Mm. Playground. Mhm.
playground, kuwe na swings, kuwe na sunbed. Hii yote
Oh, ndio maana nurseries nyingi utapata zina swings hata kama mmoja.
hata kama mmoja lazima kuwe na swing, kuwe na swing na kuwe na sun playground, wacheze cheze na michanga na maji, ile kupima pima ile, na it builds a lot of scientific and mathematical concept.
Ah, ah, aha. Michanga. Mm. Ah,
Sasa akiwa hapati ile, ndio pale baadaye anapata shida sana kuzi understand zile concepts akifika primary school, akifika secondary school. Kwa hivyo we have to be realistic kwamba mtoto sio yani si nusu ya utu uzima.
okay. Mm.
Mtoto, utoto ni utoto.
Ni utoto. Mm.
Usimtreat mtoto kama mtu mzima.
Mtu mzima.
Mtoto si mtu mzima, mtoto ni mtoto.
Mm. Mm.
Lazima umruhusu au awe ataufurahia ule utoto wake.
Awe mtoto. Utoto wake. Mm.
Ukimnyima utoto wake wakati yeye ni mtoto, atakuja kufanya utoto wakati ambao utakuwa sio sawa yeye kufanya ule utoto.
Ule utoto. Okay.
Kwa hivyo ni muhimu sana.